Kiufupi sisi Simba tumejiandaa vizuri, na kama tulikuwa tumeanza kwa kauli mbiu yetu kwamba tunataka tuanze tucheze ligi na tuchukue ubingwa kwa mara tatu mfululizo. Mpango wetu uko pale pale. Tulianza kwa kuvunja vunja ligi yenyewe, kwa maana kwamba tulikuwa na mpango wa kucheza mechi tano za kwanza vizuri, tukacheza mechi tano za pili vizuri, tumeingia kwenye raundi ya pili, tumecheza tena, tunataka tucheze tena mechi ikiwezekana sita za kwanza vizuri, ambazo mpaka hapo tutakuwa tumefika halfway ya ligi. Sidhani kama tutakuwa tunashindwa kuchukua ubingwa. Mpaka hapo nafikiri tutakuwa tumekaa vizuri kabisa na tuko vizuri, kempu yetu iko salama mpaka sasa, tunasubiri siku ifike.
Lakini kiufundi sasa wenyewe mnaingiaje kwenye mchezo huo mmoja mbali na malengo yenu ya michezo sita ya awali?
Unapozungumzia dabi ya Yanga na Simba ni mechi kubwa kidogo. Ni kubwa kwa sababu hakuna timu nyingine inaweza kufanana na hizi mbili. Kwa hiyo ni kwamba tunacheza kwa tahadhari sana, pamoja kwamba tunacheza kwa tahadhari mechi zote, lakini ya mechi hii tunacheza kwa tahadhari kubwa zaidi kwa sababu ya ukubwa wa aina ya mechi zenyewe.
Maswali kwa kocha.
Kucheza kwa historia, napenda nicheze kwenye reality. Ukisema Yanga hajawahi kupata point tatu kwa Simba, hizo ni taarifa za nyuma. Tunataka tuangalie kesho kutwa Jumapili itakuwaje. Tutacheza kwa tahadhari kubwa kuendelea kuhakikisha mimi nashinda. Swala la historia ya nyuma mimi hiyo sitaki kuangalia, naangalia mechi iliyoko mbele yangu ikoje. Umakini wangu ni kuangalia kwamba na sipoteze mchezo.
Swali lingine? Swali lingine kama lipo?
Swali hilo nimekuwa nikikutana nalo mara kwa mara, ni kwamba mchezaji mpira kwa mwalimu ni sawa na mwanasiasa kwa mpiga kura wake. Kura moja ni kitu muhimu sana. Opah ni mchezaji muhimu kwenye timu ya Simba kama walivyokuwa muhimu wengine. Lakini Opah moja kaondoka ndani ya Simba, hajaondoka na wachezaji 15 waliobaki. Opah moja hawezi kuwa wachezaji 15 wa Simba. Kwa hiyo Opah ameondoka akiwa anaongoza kwenye kufunga kwenye timu yangu, lakini bado anayefuata nafikiri yuko jirani zaidi na Opah. Kwa hiyo bado naamini kwamba timu yangu ni bora nje ya Opah, lakini Opah umuhimu wake ulikuwepo, lakini the moment is over. Kwa hiyo tuangalie Simba ambayo haimfikirii Opah, inafikiria mambo mengine.
Maswali mawili.
Siku moja kwamba umemwona akicheza ndani, unaweza kumkuta akicheza golini. Kwa hiyo kwenye dabi nataka afanye hicho kitu, atakuwa ndani uwanjani.